Kuna bwana mmoja ana sura mbaya kweli kweli, alikwenda kuposa, lakini huyu bwana alikuwa ni mzuri sana katika kuandika, alikuwa ni mzuri mshairi, alikuwa ni mzuri maarufu mtaani. Alikwenda kuposa katika nyumba fulani. Kufika pale katika nyumba aliyoposa watu, yule mzee akasema, subiri nikamwambia binti mwenyewe atataka. Binti akaenda akaambiwa, bwana, kuna mtu kaja kukuposa huku, hebu utoka umuone. Binti anatoka na mwangalia, hii sura ile. Akamwambia baba, mimi sitaki. Mzee akarudi akamwambia binti amekataa. Sasa yule bwana anajua mimi huyu binti kanikataa kwa sababu sura yangu. Akamwandikia mashairi, kama umenikataa kwa uzuri wa sura, mimi nina uzuri wa mengine. Mimi ninajua kuandika, ana adibul labibul adibul labibun arib. Mimi ni mwandishi mzuri, mshairi mzuri, maarufu. Mwanamke akamwambia, mimi sitaki uzuri wako, sitaki nini chako, sikupenda sura yako. Basi akamrejeshea barua yake. Kwa hata mwanamke naye anachagua kizuri na kibaya, kama tunapochagua sisi wanaume kizuri na kibaya. Ila mwanamke umwambie we una sura mbaya kuliko huyu huku, unakuwa unamtoa thamani, unamtoa thamani sana. Yuko binti namjua, alikuwa anakuja sana kwa shekhe fulani pale ambaye tupo karibu naye, shekhe yule anashtaki, akimuuliza shekhe, kwani una huyo mume wako anakutesa na nini? Anasema ananitofautisha mimi na mke mwenzangu, anasema mimi si mzuri kuliko ule mwenzangu. Shekhe akasema hebu mwite huyo mwanamke, huyo mwanamume. Akaitwa mwanamume. Baada ya kuitwa yule mwanamume akaulizwa, kwa nini huyu binti unamwambia yeye si mzuri kumliko yule mwenzake, inakuwaje? Yule mwanamume hakujibu. Akaenda akamchukua yule mke wa pili akamleta mbele ya shekhe. Alafu akamwambia, wewe mwenyewe angalia. Wewe mwenyewe angalia kaka. Allah akbar. Basi akamwambia, basi rudini nyumbani nyote. Maana shekhe mwenyewe akaona kuna Allah akbar. Kwa hiyo hali kama hiyo ipo. Kwa kizuri na kibaya, mtu mwenyewe namna gani anachagua na anakitaka, na ndio sunna, si vibaya. Hata Mtume naye alikuwa akichagua vizuri. Alipoletewa Maria al-Kipti, Maria al-Kipti ni jaria, anaambiwa Rasulullah, huyu tumempata kama ngawira katika vita fulani, tumekuletea Rasulullah, ikiwa unamtaka mchukue, humtaki tumchukue sisi. Na alikuwa ni mrembo kweli kweli Maria al-Kipti. Mtume kamtizama vizuri akasema, huyu niacheni mimi. Huyu nipeni mimi huyu. Akamchukua Maria al-Kipti na akazaa naye Ibrahim. Kwa hiyo pia uzuri unapendeza zaidi. Bwana wanakamatwa wanawake takriban wanne katika vita fulani. Wamekamatwa wanawake wanne hawa. Sasa wenye vita baada ya kumaliza vita, mkuu ambaye ameshinda vita na kuwateka wanawake wale, waliletwa mbele yake wale wanawake. Akamwita kijana wake mmoja, akamwambia njoo, wanawake watatu hawa, hebu tugawane, chukua wa kwako na we na mimi nipe wa kwangu. Yule bwana akamwambia, huyu hapa ni mwanamke wangu mie, na huyu wa kwangu mimi, na huyu wa kwangu mimi, wote watatu kajipendelea yeye mmoja. Alafu huyu hapa, huyu utachukua wewe, qaidul jaish, kiongozi wa jeshi letu, huyu ndio utakaochukua. Alitiwa kibao kizito kimoja tu, akaambiwa acha kugawa, hujui kugawa vizuri. Akaambiwa mwenzake, haya gawa wewe hao wanawake wanne hao, kila mmoja apate wake, na sisi tuko watatu na hao wako wanne. Yule bwana akatizama, akamwambia, huyu hapa mwanamke atakuwa mke wako asubuhi, huyu atakuwa ni jaria wako wa mchana, huyu hapa wa jioni, huyu hapa ni wa kwako wa usiku. Akamwambia, wewe mzuri wa kugawa, masha Allah, umepata wapi ugavi mzuri na uadilifu wa namna kama hii? Nilipokiona kibao kwa mwenzangu, sema kile kibao kile nilichokiona kile, nimeogopa kisije kikanirudia mimi kumliko mwenzangu. Kwa hiyo naona bora hawa wote uchukua wewe tu, mimi nikae tu basi na kupata chochote, imetosha nayo. Kwa sababu ni wanawake wa huko wa nyakati hizo wa vitani wanachukuliwa na wanakaa majumbani na watu wanaenda wakaendea kama wake zao. Na Mtume siku alipokufa alikuwa anasema as-sala as-sala wama malakat aymanukum, sala na sala na vile mlivyovimiliki katika upande wenu wa kuume. Kwa hiyo miongoni mwao ni hawa majaria, Wanawake. Lakini sasa hivi hakuna vita tena, basi hakuna tena kupata ngawira. Wasije wakageuka wale vijana wamekaa muda mrefu, alafu wakasema tunataka twende zetu Ukraine. Ukraine mkafanya nini? Tukazoe ngawira za wanawake kule, tuje nao huku Unguja. Maana wazee wa mtaani hawataki kutoa. Kwa hiyo tunakwenda huko huko Ukraine kuokota wanawake. Imekatika tayari ngawira. Zamani kabla ya Mtume ilikuwa hamna kuchukua ngawira. Ngawira ilikuwa watu wakisha kupigana vita, kila kitu kinaachwa pale pale, Allah anakichukua kwa moto, analeta moto, anachukua kila kitu kilichoanguka katika uwanja wa vita. Lakini Mtume anasema falaqad ahlaltu alghanima, mimi nimehalalishiwa, uhilla li alghanima, nimehalalishiwa mimi ghanima, manake ngawira nachukua katika vita vile ambavyo vinaachwa na wale ambao tumepambana nao.